Mafunzo haya yameenda ukifuatilia ile dira ambayo tuna nchi yetu tunataka kuitengeneza na ambayo tukaribia tunaizindua. Sisi kama ofisi ya wakili mkuu wa serikali tumeona ni muda mwafaka wa kufahamisha kwanza mawakili wote wa serikali, na sisi tunatumia ninyi waandishi wa habari kama sehemu yetu ya kuwafahamisha umma kuwa tutakuwa na hayo mafunzo. Lakini kwa umuhimu sana ni muda ambao nchi yetu inafanya mageuzi ya kimaendeleo kwa kupitia Dira ya Taifa 2050. Na si vibaya na ni njia nzuri sana kwa serikali kuelezea kitu inachofanya, na nafikiri that has been the practice sehemu kote duniani. Lazima tufanye tuelezee umma tunachokifanya, na tumeona ni jambo zuri, jambo la kimaendeleo la nchi yetu. Basi si vibaya kama waandishi wa habari, lakini kama umma ufahamu serikali hii inafanya jambo la kimaendeleo kama hayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama tunavyofahamu kwenye hiyo hiyo kuwa serikali lazima iseme inachofahamu, nime highlight mada mbalimbali ambazo sisi kama wanasheria wa serikali tutaenda kufundishwa. Nachelea kusema ni mambo mazuri, very contemporary, ya kisasa zaidi, lakini ya kiueledi. Tunapopata mafunzo yanayohusu namna gani ya kuingia mikataba, ni jambo ambalo wote wa Tanzania tungependa kulifahamu. Tunapopata mafunzo kuhusu masuala ya uwekezaji, tunapata mafunzo kuhusu negotiation, lakini tunapata mafunzo kuhusu teknolojia. Dunia ya leo ni ya kiteknolojia. Kuna artificial intelligence. Lazima tueleze serikali inafanya kitu gani. Na sisi ofisi hii sio kisiwa, ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu, lazima tuhabarishe umma serikali inafanya kitu gani kwa watumishi wake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimeona tuiseme. Kwanza, mafunzo tunapojifunza sio lazima tupate changamoto. Katika maisha ya binadamu kila siku, yes, kutakuwa na changamoto, lakini sisi ni professionals, ni wataalamu. Sasa hauwezi ukawa mtaalamu haujinoi. Na katika tasnia ambayo unahitaji kujinoa kila siku kama athletes wana michezo, ni tasnia ya sheria. Yaani hapa wenzangu hao wote ukiwaangalia wote kila siku wanalala, lazima wana page chapters za kusoma. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna changamoto, lakini pia ni tamaduni na desturi ya wanasheria kujinoa. Isipojinoa mtasema wanasheria wa serikali pia hawajinoi. Kwa hiyo ni muhimu sana tujinoe, na hili swala ni endelevu. Yaani tutaendelea kujinoa si tu kwenye hiyo training, lakini pia sisi ofisi ya wakili mkuu wa serikali tuna mikakati ya kufanya in-house training ndani na nje ya nchi. Lazima tupeleke mawakili wetu kufunzwa na wakufunzi wabobezi pia wa kimataifa. Na nalielezea pia kwa kirefu kidogo, ni jambo ambalo pia tumeanza kulifanya siku za karibuni. Mawakili wetu wanafunzwa na wakufunzi wabobezi wa taaluma za kisheria katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo si tu changamoto, lakini tu nia yetu hasa sisi, wala sio kwenye changamoto, ni kujinoa. Na katika zile changamoto, katika kujinoa kwake, hizo changamoto sisi ndio tutazitatua.